Karibuni katika kipindi chetu cha Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno na Sarakasi pia. Leo katika chaneli yetu tunaendelea tena na darasa letu la sarakasi, ama tunaendelea tena na zigzaga, ila leo tutaongeza na kitu kingine hichi kinaitwa mahindi. Mahindi kwa lugha yetu ya sarakasi, na vile vile inaitwa ni juggling, yale juggling, kurusha, kuruka nini ni juggling. Kwa hiyo hapa sisi tunaita haya ni mahindi, lakini pia tutakuja toa darasa jingine jinsi gani unaanza, kwa sababu hapa mahindi kwa mtu mwanafunzi ni magumu. Tutaanza na kandimu, tutakuonyesha kandimu, isipokuwa hili darasa la hapa tumeongezea katika zigzaga tu ama roller balance. Hivi unaweza kulicheza juu yake, kwa sababu itakuwa kuna mawazo mawili ya zigzaga na mahindi ama juggling. Kwa hiyo tutaonyesha vipi unaweza kucheza katika kandimu. Ni rahisi sana, na katika unaweza kukata vijiti vya kawaida na tukayatumia mpaka haya mahindi, lakini hapa sisi tumelitia hili darasa letu la kuonesha vipi zigzaga unaweza kulibalance na huku ukacheza mahindi ama juggling. Haya ni mahindi yetu, sio yale mahindi ya kuliwa. Haya mahindi ni lugha yetu ya sarakasi, lakini unaweza kusema ni juggling, lugha nzuri, kwamba hii inaonyesha jinsi gani unaweza kulicheza. Kunako mawili unaweza kuweka mkono wa kulia, anatumia mkono wa kulia, ambaye anatumia mkono wa kushoto anaweza kuweka mawili huku mkono wa kushoto, kila mmoja na uchezaji wake ama utumiaji wake. Kwa hili unavyoanza kurusha, unaanza huku kunako mawili, unaanza kunako mawili, unazungusha huku kunako mkono wa kushoto pap, huku kabla kulidaka hili unalitoa na hili pap, unaona unako mawili unaanza ta na huku unatoa na hili huku, kabla hujalidaka unatoa kama hivi. Kwa hiyo hivi ndio unavyocheza mahindi. Kunako mawili unalitoa kwa kulizungusha, hata likianguka halisumbui, halivunjiki wala nini. Sasa katika kujifundisha utachukua muda sana, kama unaweza kuchukua hata wiki, wiki mbili, lakini we unafanya daily daily ama kila siku. Kwa kunako mawili unazungusha, inategemea na mtu gani. Kuna watu wengine anatumia kuna kushoto, ina maana anaweza kuanzia huku, anatumia kulia anaweza kuanzia huku. Ukishakurusha unakuwa kitu cha kawaida, mikono yote inashirikiana. Kwa hiyo unaweza kurusha hivi, kunako kushoto ukitoa na huku umetoa, Au usijali kama litakugonga nini, haya ni kawaida tu katika mazoezi. Kwa hiyo hivi unavyocheza, jinsi gani unaweza kuonesha kucheza hivi, ndio unavyoenda kurusha katika haya mahindi. Sasa mahindi unaweza kuyarusha hapa chini, nafahamiana, unaweza kuyarusha kama hivi. Vile vile katika darasa letu la zigizaga, unaweza kulianzia hata hapa chini japo kidogo tu pa, unaweza kulianzia japo hapa chini kama hivi, ukaleka kwenye zigizaga kwa yule mwanafunzi ambaye anaweza kunini akafanya kupanda yetu kama kawaida. Unaweza kukamata, sababu tayari ndo tushazoea tena kupanda. Unaweza kupanda hivi ukalicheza kidogo kama hivyo, sio mbaya, umejaribu limeenda. Kwa hiyo unaweza kucheza kama hivyo. Huku kushuka yake ni kama hivyo, unaweza kukamata hivi, au mfano ukatupa, hayasumbui, sababu kushuka ni simple tu, unakamata unashuka. Unaweza kucheza kama kwa hiyo orofa hiyo hapo, au tukajalia tukacheza juu zaidi hapa juu ya benchi, tukacheza tena, tukaweka benchi ukacheza. Unapocheza hapa usijali kwamba linakuanguka unashuka tena unapanda, ni mazoezi mpaka utafikia stage ambayo nzuri kwa kuonesha show. Kupanda tu kama kawaida vile vile. Unaona? Hapa unayumba, kwa hiyo hapa unatumia akili mbili. Akili mbili ama mawazo mawili ya zigizaga na huku unacheza jinsi gani sasa? Kwa yule ambaye ndio kwanza anajifundisha na kwa ni ngumu, hata si ugumu, lakini kawaida. Uzi hautozonga. Nafahamu mfano kama hapa. Kwa hiyo usio ukayafuata mbele, ukiyafuata yanaweza kukutupa. Umefahamu? Unaweza yakakutupa, lakini vile vile unaweza kuyatupa chini ukashuka mwenyewe. Unaweza kushuka hivyo, au unaweza ukabalance mwenyewe vizuri mkononi, ukasimama nayo mkononi ukashuka nayo. Na kushuka vile vile ndio simple, wakati tayari ushalielewa hili. Pap.
Unashuka kama kawaida hapa. Vile vile tunaweza tukalipanga juu zaidi. Tukalipanga juu zigizaga letu tukacheza mahindi. Tunaweza tukalicheza hapa. Aya. Kusema kweli hatuna ya wireless, mic ya wireless, tuna ya waya, kwa hiyo inatusumbua kidogo. Unaona? Hapo na balance tena katika na zigizaga. Na juu huku unaelekea vile vile. Kwa hiyo hivi unaweza kubalance hili zigizaga letu. Hapa hiyo padogo, kwa maana hiyo nimehofia kugonga, yakigonga narudi chini. Kwa hivi ndio unaweza kurusha mahindi juu ya zigizaga. Na kushuka hapo na kamata tu mkono wa kulia au mkono wa kushoto, unalidimiza vile katika kushuka yetu kama kawaida. Ni simple. Mfahamiana? Hivi ndio unaweza kucheza mahindi. Asanteni sana. Vile vile unaweza kuya train mahindi ama juggling kama tulivyozungumzia kwa vijiti vile kwa vifupi ile kwa kuanzia, ama kwa kandimu. Tutaja kuonesha kandimu hili, tumeonesha jinsi gani unaweza kubalance katika zigzaga ama roller balance. Kwa hiyo lina darasa lake tena hili, tutakuja kufanya mbele. Lakini hapa tayari na kwa mtu ashaweza kuyumba, atakuwa ana mawazo mawili ya kubalance na kucheza mahindi. Kwa hiyo hapa huangalii tena mahindi, huangalii tena zigzaga. Mfano zigzaga liko chini hapa, wewe utaliangalia hivi, utakuwa huwezi kucheza, lazima ucheze hapa. Na kama nilivyoongea kwamba unapolibalance chini, wewe tayari akili yako unajua liko wapi. Hili ndio shakwele, ndio kasema ulifanya mazoezi sana ya kuyumba ili unajua wapi lipo. Alafu kunafanya juggling zako kama kawaida, unajua huku unayumba huku kuna. Kwa hiyo hapa ndio kasema unatumia akili mbili ama mawazo mawili. Kwa hiyo unajitahidi. Hichi ni kitu simple tu kwa mwana sarakasi ama kwa mtu yote anajifundisha mazoezi. Kwa yule ambaye anacheza sarakasi ama anajifundisha, yote ni elimu kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza kubalance, na unapobalance usikate mguu, yani ukafanya nusu mguu, hapana. Hapa huchezi kama benchi ama kupanga horofa nyingine. Hapa tunacheza juggling. Kwa hiyo mguu unasimama mguu mzima katika mbao, ila usiangalie zigzaga ama usiangalie rola ile. Unaangalia huku mbele, unacheza, yaani unaangalia mahindi. Kwa hiyo akili yako unalijua liko wapi, unayumba. Na kucheza yake ni kama tufahamishana. Kwa hiyo uta practice haya mahindi jinsi gani anachezwa, halafu utakuja zako aiza horofa ya chini hapa, utasimama chini na ile zigizaga. Ukitaka utapanda kwenye stuli, utaweka stuli yako mazoezi pia vile vile unapanda nini. Na rahisi zaidi anaweza kuwa mtu akakuzuia nyuma kwanza, akazuia kiuno, unayumba miguu huku unacheza juggling wakati mtu kakuzuia, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo hivi ndio tunavyocheza mahindi. Ila darasa lake la mahindi ama la kucheza juggling liko mbali. Hapa tumeliingiza katika zigizaga kutokana tunacheza zigizaga. Ni darasa la zigizaga bado. Ina maana tumeingiza ambacho kile kitu ambacho unaweza kucheza katika zigizaga. Tutasoma mahindi mbali, tutasoma vitu ambazo unaweza kuingiza katika zigizaga ama roller balance, vitu vingi tu unaweza kumpakia mtu ukamchukua ukamnatisha, yani akasimama kwa mikono juu. Kuna njia nyingi ambazo unaweza kucheza hapa. Kwa hiyo kila kitu tutakivitia hapa, ila vina darasa lake, vingine pembeni tutafundisha. Asanteni, usisahau kulike na kushare na kucomment na kusubscribe kwa wale watu wapya. Asanteni, kwaherini.